Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, kuna baadhi ya watu huwaga wanatamani sana kukutana na watu au wanatamani kuwauliza watu maswali fulani kwenye maisha yao. Pengine labda kuna sehemu waliwahi kusikia sehemu fulani, au ni mtu tu amependa kukutana na huyo mtu lakini hajapata bahati ya kukutana na huyo mtu. Mbengo ni sehemu pekee ambayo inakutanisha na watu mbalimbali, watu tofauti tofauti. Kila siku nakwambia, inawezekana akawa celebrity, mtu maarufu, sio tuiteje hivi, Mwijaku, celebrity na mtu maarufu kuna utofauti?
Ndio huyo mtu mmoja tu.
Ndio mtu mmoja.
Huku unaongea Kiswahili, huku unaweka Kizungu.
Star. Kwenye star vipi?
The same tu, yani ni mtu ambaye unajua ukishakuwa kioo ndo watu watakuita celebrity, watakuita maarufu, watakuita star. Unatembea humo humo tu, ina maana moja tu yote.
Kuna siku niliwahi kusikia kwamba kuna tofauti kati ya mtu maarufu na star. Yaani ukiwa maarufu ni kama wewe, alafu star ni kama Diamond.
Mimi ni star wewe. Unajua, ngoja nikwambie. Kwanza star na maarufu hamna tofauti. Popular among the people. Yani unaonekana kwenye watu. Yani utakuwa una shine kwenye watu. Unajulikana kwenye watu, kwenye kumi unajulikana. Sasa mimi nataka kunifanyisha na Diamond rafiki yangu. Mimi have two na talanta zaidi ya moja. Yule anapambana na kuimba, mimi nina uwezo. Kwanza nina elimu, yeye ana elimu. Na uwezo wa kuchambua hoja na kuibua hoja. La pili ni mtangazaji bora kwa sasa hivi. La tatu mwigizaji.
Hiyo ya
Ngoja nije nimalize kwanza, mbona unataka kunikatisha? Mwigizaji. La nne mimi by professional kabisa wanaita media selling au media personality. Hiyo media personality lakini inaingia kwenye utangazaji. Yani mimi by professional kabisa marketing.
sawa, mtangazaji bora tumepewa na nani?
Kutokana na taasisi kubwa zilizofanyika. Kuna taasisi moja ipo Kenya ndio wametoa, wamekuja na takwimu zao hizo. Mimi siwezi kuwaingilia wao, ndio wamesema wana kwa kipindi cha saa 4 mpaka saa 7 Mwijaku ndio the best presenter ever. Mimi nitabishana na takwimu zao, wamefanya research zao, nitawabishia.
Kuna
Ingia www.africanpresenter.co.com. Kaingia pa, ingia kipengele upande wa East Africa. Ingia East Africa utaangalia kila nchi wameweka, kila nchi kwenye muda, kila nchi na muda wao, kila nchi na muda wao wameweka. www.africanpresenter.co.com, something like that.
bana, kwenye album naenda kwa 1:10 naenda.
Hakikisha unaenda upate takwimu nzuri.
Saa kwenye album ya Harmonize kuna nyimbo moja inaitwa Dunia. Of course, eh? Of course he is my favorite song.
Ina unishindi mimi, yani ulikuwa unaona nimepita pana gari yangu na mnyama katika nyimbo ambayo kutwa kucha naisikiliza. Unajua maana halisi ya msanii mkubwa anatakiwa uimbe kitu kiache alama kwa jamii. Maneno ambayo atamkumbusha binadamu wajibu wake. Dunia inakukumbusha. Pale anakwambia kila kitu ni cha shetani, lakini kama kitu cha shetani unatakiwa uishije? Yaani ile nyimbo ni wanasema ni fumbo ambalo mwenye akili atalifumbua. Mpumbavu hatalifumbua. Yaani ile nyimbo itaendelea kuishi katika maisha. Mbali na mimi kutaja, lakini ni nyimbo ambayo imejenga, imebeba fumbo moja kubwa sana katika maisha. Ukisikiza ile wimbo vizuri utajua kipi cha kufanya na kipi cha kufanya.
Mwishoni kabisa alisema Dr. Kumbuka msalimie PDG Mwijaku. Inawezekana ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha tuipende nyimbo hiyo.
Hapana, hapana, mimi ngoja nikwambie. Unajua watu kuna kitu kimoja watu hawajajua. Mimi sio ni upende wimbo kwa sababu tu nimetajwa. No, na mimi sikutegemea kama iko siku anaweza kanitaja. Umeshapata eh? Kupenda nyimbo mle, nimependa nyimbo ile dunia, nimekuja nimependa kuna wimbo mwingine ambao ulishatoka tu. Lakini mi kwangu mimi ni bado hit song.
Mtaje.
Sio mtaji, mtaji ya kawaida. Yaani mimi nimependa Dunia, nikapenda na ulifanya na ule Mtoto wa Mare. Mtoto wa Mare, nikaja nimependa alofanya na kwa sababu ile album mwanamke ni mmoja tu, kumbuka eh? Angela. Mimi ndio hit song zangu hizo. Aloimba Kiraga ile na Mtoto wa Mare na aloimba na Angela. Nimesuzwa. Nimesuzwa. Katika album ambayo nisikufiche, tuongee moja, kuna muda tunataka tuongee afu tuna muda tuwe real. Katika album ambao kuna baadhi ya wasanii tusifiche, Baadhi ya lebo zitawachukua miaka 10 au miaka 9 kutoa album kama ile. Nisikufiche. We ni kijana unazunguka kila siku, unazunguka kwa watu maarufu kama sisi, unakutana na sisi, unakutana na wasanii, waimbaji, waigizaji. Hakuna album ambazo imeshika au zimegusa mitima ya watu kama album zilizotolewa na Kings Music na Konde Gang. Of course kwa Tanzania tuna lebo kama 4, lakini sikufiche watu kama WCB watasubiri sana kupata album kama kutoa album ambazo zinaweza zikaishi. Uzuri wa nyimbo za hizi album zilizotaja huwezi kupeleka next. Nyimbo zote unasikiliza. Sasa kwa mfumo wa nyimbo anazoimba WCB na mfumo wa sasa hivi wa kidigitali, dunia inaacha. Yaani dunia inawaacha kwa sababu lazima ubadilike. Sasa hivi watu hatuhitaji tena nyimbo chomoa, nchomeke, sijui na hatuhitaji hizo. Kwa sababu nowadays we have family, watu na familia zetu. Mfano kama weekend nilikuwa Mikumi Mbugani, niko na mke wangu, niko na mtoto wangu. Nataka nisikize nyimbo ni concentrate na drive. Sio nisikize nyimbo naanza kuweka nijue nyimbo hii niweke next, hii nisiweke next. No. Kwa hiyo ndio maana nakwambia dunia inawaacha. Yaani wao wapo kizazi cha nyuma, wenzao hawa wameshavuka, wapo kizazi cha sasa hivi. Ndio maana nakwambia itawachukua miaka 9 watu kama WCB kuja kutoa nyimbo au kutoa album zenye viwango kama za ya Harmonize na ya Alikiba.
Konde ya The Only One King.
Ehe, itawachukua muda mrefu sana kwa sababu wao bado wanaamini kuimba matusi, kuimba shombo ndio unaenda mjini. Wewe angalia album kama ya Harmonize. Katumia mule kuna nyimbo kanadi mahusiano yake na Kajala. Umesikia?
Mtaje.
Hakuna msanii ambaye anaweza kaeka wazi vile. Wote waliopita kwenye mahusiano. Yaani anaonyesha kwa hata wewe unaweza ukavale mahusiano na ukashine. Anaanza kuchambua sifa ambao ni sifa za uhalisi, sio za kudanganya, za uhalisi. Utampata wapi?
Sawa, Mwijaku, juzi nilikuwa kwenye uzinduzi wa viatu kwa Chidi Designer.
Ndio. Hongera yake, hongera yake mdogo, anapambana.
Anapambana sana. Nilikutana na Baba Levo of course. Wakati tunapiga piga story na nini, akaingizia tu kuhusu swala la album ya Harmonize. Hii High School. Akasema hajawahi kusikia album mbovu kama High School ya Harmonize. What's your comment on that? Ni
Unajua kwa mtu kama Baba Levo, kwanza upeo wake mwenyewe hajitambui. Unajua katika maisha unataka kwanza uweze kujikomboa kifikra.
Baba Levo.
Unajua watu hawajui, kuna watu tunaishi nao, vijana tunaishi nao, lakini bado wamekuwa ni wafungwa. Yaani naweza nikasema unakutana na mtu barabarani unatembea naye, lakini kumbe ni mfungwa wa kifikra. Mtu anahisi mfungwa labda wewe umefungwa Central au wapi, umewekwa sijui lock up Segerea, hapana. Unaweza kuwa mfungwa wa kifikra. Baba Levo bado hajajikomboa, hana uhuru wa kifikra, bado anapambana. Yaani akili yake haijakomboka bado. Akili inakomboka kwa vitu viwili. Akili inakomboka kujitambua wewe ya kwanza, lakini akili inakomboka kutokana na development, yani maendeleo utakayopata ya wakati husika. Kwa hiyo akili pale itakomboka. Ukiona huna maendeleo ambayo yatakufanya utambuke kuruka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au ukiona akili yako bado unawaza, unakuwa dependent, uweze akili yako haiwezi kupanuka. Yule bado anaishi kwa kutegemea watu, anamtegemea Diamond.
Gari kali.
Umeshapata shehe, ukishaona unaishi kumtegemea mtu, unaweza ukawa na hata gorofa kubwa, unaweza hata ukawa na majumba makubwa, lakini je, umekomboka kifikra? Haujakomboka kifikra. Yule asipomtetea Diamond atakula wapi? Umeshapata? Ndio kula yake ipo pale. Na nimwambie tu vyeti vinakuja. Mwisho wa mwaka huu vyeti vinakuja, tuone atatangaza redio gani. Yaani nijue, nataka nione watambeba kwa njia gani. Kwa hiyo kwenye maisha kuna vitu lazima ujue yule bado hajajikomboa kifikra. Kwa hiyo hata uwezo wa kuchambua kitu hawezi. Wewe unaniambia amesikiza albamu anasema albamu mbovu ni ya Harmonize. Sasa kama yeye mwenyewe hajitambui atatambua vipi ubora kitu kingine? Yeye mwenyewe bado hajajitambua. Atatambua vipi ubora kitu kingine? Yeye mwenyewe hajakomboka bado.
Kama nakuelewa.
Sio kama unaelewa, lazima unielewe kwa sababu mimi na reason vitu. Unajua ukiwa mfungwa wewe kama hujajitambua, mimi leo sijajitambua Mwijaku mimi bwana, na urefu huu na upana huu na uzito huu. Kama mimi sijajitambua nilivyo, alafu nakwenda kwenye duka la watoto nataka jinsi kali hapa, nataka nguo kali. Alafu nikitoka hili duka la kipumbavu kweli hili, wanauza nguo mbaya. Utakuwa utaenda kumlaumu mwenye duka, utaambia ni mwanangu wewe, Baba Levo kasema duka lako linauza vitu vya kipumbavu sana. Yule bwana atakushangaa, atakwambia huyo mtu hajajitambua, hili duka la watoto. Kwa hata yeye hajajitambua bado kifikra, ajui Harmonize amewaimbia watu gani ile album. Unajua kila msanii anapokuja na album anakishika kizazi fulani, anaishika, ana target, wanasema unasikia bwana, target yako ni audience ya watu gani?
Kuna umri pale utasikia miaka 10, miaka 5, miaka 20, miaka 25, kila album inakuja. Sasa yeye kazoea kizazi cha uesherati. Kazoea kizazi cha uesherati, ndio maana anafurahia nyimbo ambazo zinatukana. Chomoa nichomeke, sijui chomoa nichomeke, ndio kazoea, kwa sababu tayari hajakomboka kifikra. Kwa anawaza kuongea maneno ya shombo machafu, ndio umetambuka. Kwa hiyo yeye sasa hajatambuka. Light ukisikiza ile album, mtoto atasikiliza, mzee atasikiliza, kijana atasikiliza, mama atasikiliza, mwehu atasikiliza, mzima atasikiliza, arorukwa na akili, watu wote wanasikiliza. Hutopeleka next kwa sababu ni album ambayo imejitosheleza. Unaweza ukafanya maamuzi ya maisha yako kupitia ile album. Kwa hiyo kwa yeye mimi sishangai kukwambia sijaona album mbovu kuliko zote, kwa sababu yeye mwenyewe hajajitambua bado. Yeye mwenyewe bado hajajitambua kwa sababu yeye bado anaamini kuwa ukiimba chomoa sijui ni jambe, chomoa sijui nifanye nini, chomoa nichomeke, ni nyimbo ambayo nitakwenda mjini. Kwa hiyo kwa akili yake imeenda hivyo, ndio maana nakwambia yeye inabidi apambane kujikomboa kifikra kwa akili, kwa sababu hana akili.
Sawa bana,
Umeshapata, hana elimu, hana ufahamu. Unajua kuna vitu vingine mara nyingi waandishi huwezi kuwa na hela bado ni yeye ni interdependent jamani.
lakini ana hela kidogo.
Yaani yeye ni tegemea, anamtegemea mtu. My brother, ninavyokuambia tafuta katika picha yake au tafuta maisha yake, kama aliwahi kutoka yeye na familia yake kwenda hata kusema mimi na leo namchukua mke wangu mtoto wangu na kwenda mbugani. Ana historia hiyo? Au natoka mimi na mke wangu tunakwenda kulala sehemu fulani, tunaenda kula sehemu fulani. Hawezi. Maisha yake yote ameishi kiutumwa. Damu anatambia fanya hichi, damu anataka fanya hichi, damu anatambia fanya hichi, fanya hichi. Huwezi kubeba familia. Umeshaelewa? Huwezi kubeba familia. Atakwambia unawapeleka wapi? Kwa sababu hana uwezo ya kujimudu yeye mwenyewe. Lakini angalia mimi maisha yangu, mimi niko real. Weekend nichukua familia nikaipeleka mbugani. Maana nichukua familia nipeleka Zanzibar, nipeleka, mnatembea nayo kwa sababu tayari nimekomboka. Riski ninayopata ni ya halali, riski ninayopata naitafuta mwenyewe. Simtegemei mtu. Umeshapata? Huo ndio tofauti wangu mimi. Kwa hiyo hata mimi leo ukisema, "Oh, Mwijaku nataka nikufananishe na Baba Levo." Juzi nimeona akamwambia, "Mwijaku huniwezi." Sijui acha nikamwambia, of course mimi simwezi, mimi siwezi kuwa mweu. Nimeona kuna clip yake anasema mimi Mwijaku sijui na nani na nani wote hawaniwezi. Of course mimi siwezi, mimi siwezi kushindana na mweu hata siku moja.
Kwa kweli Baba Levo mwezi.
Mimi have 2 degree. My brother, nitasumbua na mtu ambaye darasa la 7 tena failure. Yaani kasoma darasa la 7 kafeli, mimi nishindane naye nitakuwa mpumbavu. Yeye ana watu wake wa kushindana nao, ana watu wake wa kupiga nao kelele, ana watu wake wa kupayuka. Mimi my brother, I have 2 degree. Na degree nilizokuwa nazo sio degree za vyuo vyenu vya kata, sijui chuo gani, sijui Buguruni, University, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Vyuo ambavyo huwezi kuingia kama una Division 1 my brother.
Kweli Mwijaku.
Sheikh Sinenda kajaribu kufanya application UD, kajaribu kufanya application Mzumbe. Uone unaingia kwa vile vyuo, unaingia kwa performance gani? Sheikh, mimi siwezi kushindana na mtu ambaye hajitambui. Darasa la 7 kafeli, mimi nitashindana naye kitu gani?
Sawa,
Upeo wako wa kufikira ni mdogo, wa kufikiri ni mdogo. Mind you, siwezi kushindana naye mimi.
Baba Levo tulimalize.
Viatu vyangu mimi havimtoshi. Mimi ni next level, mimi ni mtu ambaye nawaza. Nimepewa sasa hivi nipo kwenye mataasisi makubwa, wewe unalijua hilo.
Sawa.
Nipo kwenye taasisi Clouds, nipo kwenye taasisi ya Simba Sports Club. Taasisi kubwa. Sheikh, lazima uone upime tofauti. Wewe mwenyewe ukikaa pima tofauti yangu mimi na wao. Brother vipi?